Ardi Ndembo nilibahatika kuzungumza naye jana kwenye interview. Anasema kwamba hadhani kama ili pambano litaenda zaidi ya raundi moja. Na nilipomuuliza ni bondia gani ambaye huwa anapenda sana kuangalia mabondia wanapokuwa wanaingia ulingoni na
With a word from the referee.
Nakuonya mara ya kwanza, mara ya pili nakata mchezo. Sawa? Kumbukeni sheria.
Rumble in Dar.
urefu wa futi 6 inchi 5, anakaribiana na urefu kama wa Deontay Wilder kama unamkumbuka, kutoka ni bondia kutoka Marekani ambaye hivi juzi juzi alichakazwa na Tyson Fury.
Round one.
Jab kwa ma heavyweights ni kitu muhimu sana, au vipi Twaha? Namuona kwa kiunoni kwa speed kubwa. Kwa hiyo ukimuona bondia anajiamini kiasi cha kwamba jab ya kwake au mkono wake wa kushoto ameushusha chini pale kiunoni, lakini anapofyatua jab inatoka kwa wepesi, ujua kwamba ni bondia hatari sana. Angalia sana right hand inavyofuatia jab. Ningependa kumuona Kawaya akiingia ndani kwa njia yoyote ile. Unapoingia ulingoni katika raundi ya kwanza Twaha, alafu bondia unamsoma katika zile sekunde za tatu, pengine ngumi yake kwanza nzito haijakusumbua, unakuwa kwa kujiamini kwa aina gani sasa hivi? Mpambano unakuwa rahisi zaidi,
Mimi ninachoona kwa huyu Imani nani, Imani Daudi. Imani Daudi yeye kwa sababu ni mfupi, alafu pia anaanza muda wote juu.
jab inatoka kiunoni. Kama Kawaya angeweza kuifanyia timing ile right hook anapofyatua ile jab kwa kiuzembe uzembe kama vile, angefanya counter punch ni kama kamdharau hivi, kamdharau
Yani
End of round one.
Kawaya. Lakini mabondia ambao ni warefu ambao wanacheza na mabondia wafupi ambao jab inatawala zaidi huwa wanajisahau sana. Na nakumbuka mpambano wa Lennox Lewis na Hasim Rahman kule South Africa, ilikuwa hivyo hivyo.
Remember that this is a 4-round bout, heavyweights, fighting it out. And on the red corner is Imani Daudi
Lennox Lewis mrefu, Hasim Rahman sio mrefu vile, lakini alikuwa na reach nzuri. Kwa hiyo Lennox Lewis akawa anauning'iniza ule mkono kabisa kabisa kwenye
with his red trunks with a blue white stripe on the side.
Yaani jabu
And on the blue corner is none other than Ardi Ndembo, all the way from Congo.
timing ule mkono unapo,
jabu alivyotoa jabu ndo unaingia wewe.
staili ya kufend.
Round two.
Kwa maana mpaka Kawaya kupiga punch na maana atakiwa amstukize na left hook au right hook.
ndio nasema kwamba anapotupa ile jab, na nadhani kona yake imeshamwambia sasa hivi.
Tumeona kaanza na hooks hapa.
Kona ishamwambia kwamba ile jab ikitoka ajaribu left hook.
Anze
Na pia vile vile nadhani Ndembo ameonywa na kona yake kwamba bwana, huo mkono wa kushoto unauning'iniza chini sana, unaweza ukapatikana ukifanyiwa timing kama hiyo left hook ambayo imetoka kutoka kwa Kawaya, ikiland ikitua vizuri, Ndembo anaweza kashangaa. Kawaya ameichukua vizuri sana, ameweka guard. Hiyo left hook ndio ninayotafuta. Kawaya akifanyia timing inaweza ikampa Ndembo matatizo. Tyson taya halina mazoezi.
Ngumi
Kabisa.
haina mwenyewe.
Nani kaka Patrick Nyembele mwenyewe anasemaga kidevu hakina mazoezi.
End of round number two.
Hakina mazoezi, hakina mazoezi kabisa.
Kabisa.
Tufanya ngumi ikitua vizuri. Sasa hivi naona kwamba Ndembo
Our sponsors for the bout for tonight are none other than Jackson's Group, Global Boxing, Tanzania Tourist Board, Blue Skies, CRDB Bank.
Jabu yake ya ima angalia. Jabu yake sio inaingia.
And remember that this bout is going live on Azam TV.
Umecheza vizuri sana.
Round three.
Bwana Ndembo anabidi hata muda mwingine apige body punch chini ku. Naona naye anaanza uso tu, anaanza uso tu. Ya, bwana nzuri.
left hook nzuri sana kutoka kwa Ndembo, left right combination na uppercut vile vile. Namuona kama Kawaya kaumia kidogo kazi huyu Ndembo.
Anampa kibega kidogo.
Ndembo sasa hivi anasema jamani, nifanye nini ili kumuondoa jamaa hapa?
Mimi
Na kadri round zinavyokwenda, kuna uwezekano bana, kuna uchovu pia vile vile.
End of round number 3.
Sasa sijui
hatari.
Remember that this is a heavyweight bout, 4
Ndembo yuko katika conditioning ya aina gani.
Mimi naambia bwana kwanza kwa Kawaya.
rounds. We just completed round number 3. One more round remain.
Kawaya ajitahidi sana amkalie karibu huyu bwana nani?
Fight between Ardi Ndembo all the way from Congo on the blue corner with his red trunks with white stripes.
Huyu Ndembo. Maana Ndembo anapumua chama masafa marefu. Huyu jamaa ana nguvu sana. Shono bwana, kwa hiyo bwana Kawaya ajitahidi kukaa karibu sana.
And on the red corner is none other than Imani Daudi Kawaya from Tanzania with
Mimi naamini Watanzania anaweza bwana Kawaya akaita matokeo. Raundi ya 4 ya mchezo.
Tunaelekea raundi ya 4.
Touch gloves.
Raundi ya 4 inaamua.
Touch gloves, final round.
Kondo.
Ili ni pambano, ndugu yetu anahitaji knockout, au sio? Twa, unasemaje? Afanye nini sasa ili
Kawaya kama Kawaya mimi nimesema anabidi akae ndani. Ila ajitahidi sana awe naye serious kwa sababu Kawaya atakuleta kama mbwembwe. Umeona kama paka jabu la tuki imekaa vizuri. Anabidi akae naye karibu.
kutoka kwa Ndembo imetua vizuri. Referee anamwambia kwamba asipige zile zinazoitwa nini, ni rabbit punch.
Ambazo sio sheria.
Open glove.
Yeah, tukiwa upige kwenye knuckles. Zaidi ya tara huu.
Huu ni bondia mrefu alafu ni mkubwa, ana mwili mkubwa sana.
Alafu hata hivyo isitoshe Kawaya ni bondia wa muda mrefu sana. Naona hata pia na umri kidogo.
Inaendana.
Inalingana. Naona hii kidogo urefu wa jamaa unampa shida.
End of the bout.
Safi.
Mpambano umekwisha.
Yes, the bout has ended. It was a 4 rounds bout, heavyweight division between Ardi Ndembo all the way from Congo on the blue corner, and on the red corner is Imani Daudi Kawaya from Tanzania.
Haya, mpambano umekwisha raundi 4 hizo. Kama mlivyosikia ring announcer akitutambulisha tena ni Imani Daudi Kawaya kutoka Tanzania na Ardi Ndembo kutoka Congo, lakini Brazzaville sio DRC. Unaonaje maamuzi yako kama ungekuwa judge?
I have the decisions in my hands for this bout for tonight, and according to the judge's decision, judge number 1, Judge Robert Kasiga, he has scored 39, Ardi Ndembo 37, Imani Kawaya. Judge number 2, Judge Pembendovu, he has scored 40, Ardi Ndembo, and 35, Imani Kawaya. Judge number 3, Judge Chaurembo Palasa, she has scored Judge Ardi Ndembo 40 and 35, Imani Kawaya. And the winner by unanimous points decision is none other, all the way from blue corner, from the Republic of Congo, Ardi Ndembo.
Huwa nafurahi.
Bwana, yani mimi leo paka nimenyong'onyea. Unajua Mtanzania watatu leo wamepoteza. Kwa hapo mimi naombea dua bwana.